Kuhusu waajiri kuto kuwasilisha michango kwa wakati. Mheshimiwa Spika, mifuko hii inazo sheria ambayo inaianzisha, na katika sheria hizi zinaeleza ni kosa kwa mwajiri kuto kuwasilisha michango kwa wakati katika mifuko hii kwa ajili ya wanachama. Na ikitokea hivyo hata mahakamani, Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu lilitunga sheria hii kwa kujua umuhimu wa watu hawa, ni katika mfumo wa summary suit. Kwa hiyo unapelekwa mahakamani, hakuna kujitetea na tunachukua hatua. Kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo watakuwa wamechelewesha michango, kwa kweli nitoe rai kupitia bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwamba tunawataka waajiri wote nchini kutekeleza hilo, kupeleka michango kwa wakati ya wanachama ili wasisumbuke, lakini pia sisi kutupunguzia mashauri yaliyopo mahakamani. Mpaka sasa tuna mashauri zaidi ya 26 Mheshimiwa Spika, na tumechukua hatua. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, jambo hilo ni changamoto kubwa sana huko kwa wapiga kura.
Ni kweli.
Mmelipunguza kwa sehemu kubwa, lakini bado ni changamoto. Wanapoenda mfuko, badala ya kuwalipa pesa, unawaambia kafuatilie, mwajiri wako hakuleta. Wakati kazi ya kufuatilia sio ya mwajiriwa, kwa sababu yeye hawezi kumuuliza umepeleka ama hujapeleka. Ni kazi ya yule mwenye mfuko ama ni kazi ya mfuko kufuatilia kwa yule ambaye halipi.
Ni kweli bado, ni kweli.
Nadhani hilo nyinyi muendelee kulifuatilia kwa upande wa mifuko. Je, watu waajiri wanapeleka? Kama hawapeleki, ichukulieni hatua mifuko. Lakini huyu mwajiriwa asipate tabu anapostaafu, alipwe pesa yake.